Taarifa kutoka kwenye klabu ya Azam FC mara baada ya kifaa kingine kuweza kushuka na kutua ndani ya kikosi cha Azam FC, na ndio maana anazungumza kwamba kwa kocha Florent Ibenge ndani ya msimu unaokuja, yani klabu ya Azam FC itazamwe kwa jicho la tatu, yani kwa wachezaji wanaoingia na kushuka ndani ya kikosi cha Azam FC inatosha kusema kabisa kwamba Yanga na Simba wajipange. Muhsin Malima, nafikiri kwa wale ambao wamekuwa ni wapenzi wa soka la Misri na kufuatilia ligi ya Misri, huyu mwamba bwana anatokea kwenye klabu ya ZFC. Ni moja kati ya klabu ambayo pia inafanya vizuri na inashiriki pia michuano pia katika ligi hiyo. Na katika ufuatiliaji pia wa mchezaji huyu ambaye ni kiungo mshambuliaji, na hapa tunaanza kuwa na wasiwasi kwamba inawezekana lengo la kumleta kiungo mshambuliaji ni kutokana pia na ile entrance ambayo ni ya uhakika kwake yeye, ili mradi apishane na Feisal Salum Abdallah. Sasa endapo kama ikatokea kwamba Feisal ameendelea kusalia ndani ya kikosi cha Azam FC, kwa sababu kwa hivi sasa bado kuna mkanganyiko mara baada ya kuonekana kabisa kwamba Kaizer Chiefs, Yanga, Simba na Azam FC wote wanahitaji kumchukua kijana Feisal. Azam FC pia wana changamoto ya kumbakisha kutokana kabisa kwamba ni lazima aboreshe mkataba na ni lazima pia na mshahara uongezeke wa kutosha. Hivyo pia inafanya pia hizi klabu nyingine kama Simba na Yanga na Kaizer Chiefs ambayo kwa kocha Nasreddine Nabi akiwa anamhitaji Feisal Salum Abdallah. Kwa hiyo Azam imebidi iingie sokoni kumchukua Muhsin Malima ambaye ni kiungo mshambuliaji, pia na yeye anacheza kwenye nafasi ambayo anaitumia Feisal Salum Abdallah. Sasa endapo ikatokea kwamba Feisal amebakia kwenye klabu ya Azam, manake inawezekana kwamba Feisal akashuka chini alafu Muhsin Malima akapanda juu kama moja ya kucheza namba 10, alafu Feisal akacheza namba 6 ama namba 8, na ni moja kati ya wachezaji ambao ni wa kuchungwa sana kuanzia damu changa. Ni moja kati ya mchezaji ambaye hivi sasa tunazungumzia ni wale ambao wapo katika ile prime yao. Ana umri wa miaka 23 kwa mujibu wa taarifa, lakini pia na update ambazo zimeweza kutoka na tumeweza kuzipokea. Kwa hiyo taarifa kwa umma, taarifa kwa mashabiki wa klabu ya Simba na Yanga kwamba huku tunazibeza timu zingine, lakini ni lazima tukubaliane na hali halisi kwa msimu unaokuja. Azam FC ya Florent Ibenge inaweza ikatisha tena. Wakifanya masiala Yanga na Simba, basi Florent Ibenge anaweza akaja na kuandika historia nyingine katika klabu ya Azam FC. Tukutane kwenye upande wa comment.